President Uhuru Kenyatta has lashed out at President William Ruto, accusing him of attempting to silence him from participating in the country's political discourse. Uhuru urged the president to emulate his predecessor Mwai Kibaki, who never gagged former President Daniel Arap Moi. The former president made the remarks in Narok, where he addressed residents through his brother's phone, Muhoho Kenyatta. He termed his participation in national politics as a democratic right. Uhuru also rallied behind Jubilee Deputy Party leader Fred Matiang'i, describing him as a capable leader who deserves the presidency. Jubilee Party officials who spoke during a Thanksgiving ceremony for Party Secretary General Moitalel Ole Kantai also urged President Ruto to stop interfering in the party's internal affairs.
Sasa mimi nikiongea maneno mbili tatu naambiwa wewe umeretire kwenda nyumbani. Kwa nini hawakuambia Moi aretire aende nyumbani? Mimi kwa ukweli siko kwa active politics, lakini nina haki ya kutetea chama changu, nina haki ya kusimama na chama changu, nina haki ya kutetea chama changu. Mimi hakuna kiti yeyote mimi natafuta, lakini mimi ni mwanachama wa Jubilee kwa hali, kwa mali, kwa damu.
Na wale ambao wanataka kuvuruga chama chetu kutumia vibaraka, na wale wananunua usiku, wanalipanga usiku, tuwaeleze hivi: tumewakana wakwende kabisa, na tuko tayari kuendeleza chama chetu. Wakati mimi nafikiria kwa nini ninatafuta uongozi wa nchi hii, Narok is one of those reasons. Hii county imeporwa na wakubwa wa serikali, wanachukua mashamba, licenses zingine zinatolewa pande ile za mining. Sidhani kama wananchi wa Narok hapa, hata viongozi wa county assembly wanaelewa ni kitu gani kinaendelea.